So yes guys, huyu jamaa alisafiri all the way from Kenya 254 mpaka Saudi Arabia, sio? Na alisafiri kwa minajili ya kwamba aende akakuwe dereva. Alikuwa aende akakuwe dereva kwa familia fulani hivi ambayo ina utu na utulivu, hivyo ndio tunaweza kusema, kwa sababu ni family ambayo inajali maslahi ya wafanyaji kazi na ni family ambayo ilibahatika kuwa na dini na kufuatilia dini. So walipenda sana huyu kijana once immediately tu alipoingia kutoka Kenya, that is airport. Eh. Alifika jamaa airport na akapokelewa vizuri, akaenda mpaka kwa nyumba yule Mwarabu mwenye alikuwa amemwajiri na akaanzishwa kazi, akaelezewa kitu gani cha kufanya. Kazi yake ni kupeleka mtoto shule, that is, na akaajiri, akapewa gari yake ambayo alikuwa ambayo hii ni gari yako ya shopping na hii ni gari yako ambayo utakuwa unaenda nayo kwa kazi zozote utakazokuwa tumwa, in case maybe mtoto anaenda kwenda shule ama mama atakwenda supermarket ama mzee atakwenda kazini, in case labda hajisikii kudrive, you have to drive him or her to the destination ambayo atakuwa ashakuitisha. So jamaa alikuwa afanya kazi vizuri na kuwa amekuwa the perfect driver kati ya wale madereva wote ambao walikuwa washapitia pale maskani, yani kwa sababu huyu jamaa ama huyu mbosi ama huyu Mwarabu alikuwa ashaandika wafanyaji kazi tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, lakini sasa alipopatana na huyu mtu wetu kutoka Kenya alisikia raha, kwa sababu jamaa alikuwa afanya kazi yake sawa sawa vile ambavyo vinahitajika, zile kazi zote ambazo alikuwa amewekewa, na akipigiwa simu no matter what time, jamaa atakuwa yuko faster, yuko alert, yuko fit, yani anafanya kazi yake bila shida yoyote. Gari anasafisha kila wakati na anahakikisha kila kitu kiko sawa, yani the guy was nice, yani jamaa alikuwa nice kwa watu, no wakampenda in a way that wakaamua wakaanza kumwambia kwamba kwa sasa hapa hatuna mfanyikazi wa kisichana, maana yule mwenye tulikuwa naye alitoroka akaenda zake nje. So I think the best way we can give you chance, utulete msichana yote kutoka Kenya ambao wamjua, labda aje atusaidie kufanya kazi, tutamlipa pesa kadhaa wa kadhaa. So jamaa kama kweli naye pia akaona it's a good thing yani kwake, akaona jamaa ni kitu kizuri. So jamaa kwa ufikirio wake wa faster faster akacheki hiyo ni chance nzuri ya kuchukua msichana kutoka Kenya amlete pale. So akawambia mi niko na msichana mmoja ambaye yuko Kenya na anafanya kazi vizuri na namjua vizuri na she's one of the best person. Najua akija hapa atafanya kazi na hakuna kutoroka, atatoroka na atakuwa fit yani. So jamaa akasema huyo msichana kwa sasa hana passport, so kama itawezekana munipe certain amount, munipe pesa kadhaa ili nisetie yule msichana passport, apate passport ili aweze kuja. Waajiri nao kina nani? Mwarabu stori za pesa, na ameambiwa kuna mtu mzuri, akaona si kitu mbaya tukimpa pesa, kwani shingapi? Wakampa pesa vizuri, akatuma pesa yule msichana mwenye kuwa faa safiri, akatengezewa passport kule, na ile pesa ambayo alikuwa ashapewa na Mwarabu atengezewa passport, akamaliziwa kila kitu, document zote, everything ambayo ilikuwa yafaa yule msichana awe nayo ili asafiri. Wakatoa visa, ukafika, akapewa visa yake, akaenda medical, akapatikana yuko sawa, yuko fiti, she's okay to travel, yani yuko sawa ambayo afaa asafiri aende Saudi Arabia na akafanya kazi. Na msichana alitoka kule kwa sababu minajili gani? Asafiri aje afanye kazi ndani ya nyumba. Msichana mwenye alimfanyia dili ili asafiri alikuwa mke wake wa halali, alikuwa ni mke wake wa halali ambao ashaoana mpaka wako na mtoto tayari. Na yule msichana alikuwa yuko Kenya akijua mume wake yuko Saudi Arabia anafanya kazi ya dereva, amalize arudi nyumbani kama ni vacation ama atakuwa sharudi kabisa kabisa. Msichana alikuwa yuko nyumbani anamsubiria mume wake, lakini kwa sababu mume wake alimwambia kuna chance hapa mahali ambapo unafanya kazi uje ufanye kazi, msichana akaona si mbaya, acha tuchukue mtoto tumweke kwa nyanya, mi nifanyeje, mi nije tufanye kazi, mume wangu tafute riski yetu, sio? So alimanage kusafiri mpaka akafika airport, na uzuri si dereva anaaminika na Waarabu, akamwambia enda ukamchukue msichana saa ndo afika saa fulani na fulani. Mvulana naye pia akaenda akamchukua msichana akamleta mpaka kwa nyumba, akaenda akaelezewa zile kazi zote ambazo yule msichana anafaa afanye pale, akaelezewa the same night, ile siku alipofika tu akaambiwa hapa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Msichana alikuwa na complain ya kwamba hajui Kiarabu, lakini akaambiwa pole pole, as time goes utajua Kiarabu pole pole tu. Na yule mvulana naye pia akaambiwa awe yamuonyesha vitu fulani ambavyo atakuwa havielewi, lakini hapo mvulana hajajulisha wale wabosi wake ya kwamba yule ni mke wake, na hata kujua ya kwamba mvulana hataki kuambia mabosi wake ya kwamba yule ni mke wake, kwa sababu mara ya kwanza hakuwajulisha. Aliwaambia tu ni msichana ambaye namfahamu vizuri, lakini hakuambia kama ni msichana ambaye ni mke wangu. So mabosi wake walifanya ile inadi ya kwamba huyu ni mtu wetu na huyu ni mfanyikazi wetu, dereva wetu, wote wametoka kwa nchi moja. So in case wanataka kutravel waende nje, walihakikisha kwamba wale watu wako vizuri, wamewaplania kila kitu ambacho chafaa kuwa. Na mvulana naye alikuwa na room yake nje ya ile building kwa the same compound, yani compound ile ile ya pale, lakini nje kiasi. Na mwanamke naye ambaye ni yule maid, sasa yule mfanyikazi wa ndani ya nyumba Alikuwa na room yake ambayo iko chini ground floor, lakini kwenye ile building ile ambayo waajiri wake wako, alikuwa ametengewa room yake hapo, ambayo ni room kama ya mfanyaji kazi. So life went on. In case mwanaume na mwanamke, kwa sababu kuna mtoto mdogo peke yake, mwanaume na mwanamke ama mabosi wawili wa Katari, once wakishatoka either wasafiri ama waende supermarket ama waende zao kazini, hawa wawili wana chance. Wakipata kale ka chance wanakatumia, wanapatana ndani ya room, either mwanaume ende kwa ile room ya msichana ama msichana ende kwa ile room ya mwanaume, wafanye mambo yao na they okay, kwa sababu ni mtu na mume wake, so wako okay, wanafanya mambo yao yale, mwajua mambo ya kitandani hayo 6 by 6, wanafanya mambo yao vizuri kabisa bila kusumbuana. Na in case wakitumwa shopping, kuna time wanatumwa waende shopping, wakafanya shopping watu wawili, of which ni mfanyikazi wa kike na dereva waende shopping. Wafanyaji kazi ama hawa waajiri wanajua mtu wetu ameenda shopping in a way that wanajua kwamba ameenda, dereva ameenda keti nje anasubiria msichana afanye shopping aje kwa gari aende zao. Lakini hawa ndugu zetu walikuwa kutoka pale wanaenda kama ni kwenye hoteli, wanafanya mambo yao kule, alafu ndo warudi. Yani the chance ile ambayo wanapata chance kidogo, yani kanafasi kadogo ambako wanakapata, wanakatumia, wanahakikisha wamekatumia vizuri vile inavyopaswa. So hiyo ndio ilikuwa ni lifestyle, life ilikuwa inaendelea hivyo mpaka after almost 8 good months, 8 good months, kwa sababu walikuwa tuseme walikuwa hawatumii protection kulingana na vile msichana alivyokuwa asema, walikuwa hawatumii protection kabisa kwa sababu ni mtu na mume wake. Japo msichana alijitahidi sana kumweleza mume wake ya kwamba kwa sababu tuko tufanya kazi huku na hatutaki tupate ujauzito kabla siku hazijafika, tutumie protection. Lakini mwanamume alikataa kabisa, alisema wewe ni mume wangu, wewe ni mke wangu na umepimwa kuja hivi ulipokuwa waja, najua uko sawa na mimi wajua pia niko sawa. Kwa nini tutumie protection wakati sisi ni wanandoa na ndoa yetu sisi imetibichi, yani kuna vibali kabisa vya kuonyesha kwamba mimi na wewe ni mtu na mume wake, ni mtu na mke wake. So hakuna haja ya kutumia protection. Of course it's right, hata kama ningekuwa mimi na wewe tuna mke na mke umepatana, hakuna haja ya kutumia protection kwa sababu mmejumiana pamoja na you guys are wife and husband pamoja, usio? So kitu kilichotokea hapa after 8 good months, huyu msichana sijui kama ni kuhesabu dates zake alikosea ama whatever happened, ama ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukasema, kwa sababu alipata ujauzito. Alipata ujauzito na alipopata ujauzito, before a realize ya kwamba yeye ni mjamzito, alichukuliwa kupelekwa kwa checking. So ile kupelekwa kwa checking ndio hapo daktari akaenda akamwambia kwamba the lady is pregnant. So huyu msichana ama huyu mama mfanyaji, huyu boss wa kike alipogundua ya kwamba mfanyaji kazi wake, kadama wake, a house girl wake ni mjamzito, alishtuka. Alishtuka na ile kwa ule mshangao alikuwa afikiria labda inaweza kuwa ni mume wangu nafanya hivi tuko. Sije kuwa ni mume wangu na amemtia ujauzito. So ile kushtuka kwake alicheki this is the right, huyu lazima niambie ni ukweli. So ile time anarudi akamuuliza, niambie ukweli, nani alikupa ujauzito? Kwa sababu pale uko pale kwangu, nani alikupa ujauzito? Niambie ukweli. Kama ndivyo nikupeleke polisi, useme tu ule ukweli. Msichana akamwambia ukweli, akamwambia yule dereva ndo alimpa ujauzito, ni mume wangu mimi yule. So msichana aliposema hivyo, yule jamaa ama yule mama alishtuka sana, na kule kushtuka kwake ilibidi amuulize mara mbili mbili, ni mume wako? Akasema yes, ni mume wangu yule, mpaka tuna vibali vya kuonyesha kwamba ni mume wangu. Akaambiwa tutaka kuona hivyo vibali. Kama kweli yule msichana alivyokuja alisafiri na vile vibali vyake, ndio maana wakawa wanaruhusiwa kwenda hotelini wa vile vibali ili waruhusiwe wajumiane wakiwa ndani ya hoteli bila wasiwasi. Akaonyesha vibali kweli, akaonekana kweli ni mtu na mke wake. So kesi ikaangukia huyu mwanaume, akaulizwa kwa nini haukusema ya kwamba wewe ulikuwa na mke ama huyu ni mke wako? Kwa nini hukutuambia ukweli mara ya kwanza? Kwa nini ulitudanganya ya kwamba unachukua mtu unamfahamu vizuri, kumbe ni mke wako, unatuletea hapa muishi kama mtu na mke wake, wakati sisi tuwafikiria nyinyi ni watu ambao hata hamjuani? So mme hapa alijaribu kujieleza na akasema ni mke wake, akaeleza tu ule ukweli, ile reality, akasema huyu ni mke wangu bana, na sisi tuna vibali, na kwa sababu ankuja hapa nikaona si mbaya tukienda. Akaambiwa kwa nini hukutuambia ukweli? So jamaa alijaribu kuomba msamaha, kuomba msamaha, kutoa quotes hapo za Quran at least eleweke, lakini mwanamke hakutaka kuelewa kabisa. Lakini uzuri ni kwamba huyu kijana ana good, yani ameingiliana na huyu bosi wa kiume. Huyu bosi wa kiume, Mwarabu wa kiume wa Saudia, na huyu jamaa ambaye ni dereva walikuwa wameshibana, yani walikuwa wameingiliana vizuri, yani they were friends, yani walikuwa wameingiliana, yani in a way that ni watu ambao wanasikizana. So jamaa alijaribu kumtetea dereva kwa mke wake ile kwamba tuwaache, tumwache huyu mke arudi kwao kwa sababu ni mjamzito, si tukae na huyu dereva hapo kwa sababu hatuna dereva na dereva atusaidia. So jamaa alijaribu lakini alishindwa. Alishindwa kabisa. Mke alimwambia tumtaki and he has to go with his wife.
So ilibidi watu wasafiri, mtu na mume wake akasafiri, wakarudi zao Kenya na wakaachana hivyo hivyo. Jamaa akatafuta dereva, wakawa wanatafuta dereva kila wakati, lakini hawapati the best driver ambao wanataka. Kila dereva ambaye analetwa ni yule atakuja for some few days, for few nini, few days, few weeks, anatoroka. Mara anaita dereva na kija labda yeye na kazi ni nyingi, anatoroka. Mume wa huyu mama akamwambia, hakutaka kumwambia mkewe, yani hakutaka kumwambia mkewe kama anamuita yule jamaa. Akaketi zake ndani, akaenda akafanya document zote, akamchapia yule simu yule jamaa, yule dereva sasa, yule Mkenya, akamwambia, "Bana wewe bana, mimi nitakutumia visa for this 2 weeks to come, usafiri urudi uje uendelee na kazi yako." Jamaa alisikia raha na mwisho wa siku alitumiwa visa na ticket, jamaa akasafiri akaja akafanya kazi. Lakini alipofika, mama wa ile nyumba alianza kusumbua kiasi ya kwamba anamuuliza, "Huyu tulikuwa tumemfukuza, vipi umemregesha hapa tena wakati tulikuwa tushamfukuza tayari huyu? Kitu gani ambacho kimekufanya ukamtumia visa na ticket akasafiri akaja hapa?" Jamaa alijaribu kumweleza mke wake kwamba this the only driver or this the only good driver that we have, na kwa sababu alikuwa afanya kazi yake vizuri, hajatukosea sisi. Wakati tushagundua kwamba alikuwa ni mke wake, bado still acha tumpe next time, tumpe time nyingine afanye kazi, lakini kama nikutafuta kadama, tutafute kadama ambaye ametoka nchi nyingine, na kama huyu jamaa tuhakikishe tumpe sheria zetu jinsi gani atajiconduct na yule kadama. So guys, here we learn a lot of things and hapa tunajisomesha vitu vingi sana ambavyo tunafaa tujifunze sisi kama sisi. Mwanzo, jambo la kwanza ni ukweli. We have to act, lazima tukiwa ukweli, yani to act in a way that will be clear to all those people ambao wanatuhitaji. Mtu yote anataka msaada kwetu, mtu yote anayetaka kitu chochote tumfanyie, tuwe mkweli kwake, tumwambie bana, it's ABCD. You can imagine if this guy alimwambia, "Bana, mimi niko na mke wangu sasa, yeye anateseka na anatafuta job huku, kama hii chance imetokea, kwa nini tusimuunganishe?" I'm very much sure Mwarabu pia asingekataa, angempa chance mke wake akaja akasafiri, labda akaja akafanya kazi vizuri. Second thing ni ile ya kwamba Mwarabu wote sio wabaya. Kuna wale Waarabu wote ambao wana treat vibaya watu na kuna Waarabu wengine wana treat watu vizuri. Let me say that wana treat Afrika vizuri. Sasa angalia kama huyu jamaa, baada ya yote mke wake kumfukuza huyu jamaa, lakini mwisho wa siku akafikiria, akaketi, akafikiria pia akaona it's best way amregeshe tena yule jamaa. Yani aliona njia nzuri ni mregeshe yule jamaa kwa sababu alikuwa hard working. Another thing ambayo tunajifundisha ni ya kwamba hard work pays. Yani unapofanya kazi nzuri bado ina malipo mbele yake, kwa sababu huyu jamaa laiti angekuwa hafanyi kazi vizuri kama dereva pale, huyu mwanaume ama huyu bosi wa kiume asingefikiria kumuita tena yule dereva wa kiume kwenye alikuwa asharudi, asingefikiria kumuita tena, isingekuwa option yake kabisa ni kumuita tena hajafanya kazi hapo. So we have a lot of teachings ambayo tunazipata kulingana na hichi kisa cha huyu jamaa. So this is KG Chipande guys, please make sure to subscribe, like and share this video to everyone.